Yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 16, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Yoakimu na Ana. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 44 aya ya kwanza na aya ya 10 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 16 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni tusikilize na kutafakari pamoja ujumbe katika masomo ya leo, na hasa zaidi katika maisha ya watakatifu Yoakimu na Ana. Leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu muhimu katika ukombozi, yaani Yoakimu na Ana, ambao ni wazazi wa Bikira Maria mama wa Kristo. Historia inatuonyesha kuwa tangu karne ya pili Yoakimu na Ana walipata heshima kubwa katika kanisa kwa sababu walikuwa ni wazazi wa Bikira Maria. Kadiri ya historia, Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na ukoo wa Daudi, na mkewe Ana alizaliwa katika ukoo wa Haruni aliyekuwa kuhani mkuu. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika, Wakristo walio wema huongozwa na fadhila njema za kimungu. Katika historia ya kanisa, watakatifu hawa Yoakimu na Ana walijaliwa kuwa na mali, lakini waligawa mali zao katika mafungu matatu. Fungu moja walilitoa kwa ajili ya kulipamba hekalu la Yerusalemu. Fungu la pili walilitoa kwa ajili ya kuwagawia maskini na watu wasiojiweza, na fungu la tatu walilihifadhi kama akiba ya chakula chao wenyewe. Hii ni ishara ya wazi kuwa maisha yao yalijawa na fadhila njema na za utakatifu, kwa kuwa walijitoa kwa ajili ya watu wengine. Ndugu zangu katika Kristo, hatuna budi kuheshimu watakatifu hawa ambao Mungu amewashirikisha mpango wake wa kumleta mkombozi wa ulimwengu aliyezaliwa na Bikira Maria, ambaye huyu alizaliwa na kulelewa katika fadhila zilizo njema kutoka kwa wazazi wake Yoakimu na Ana. Hivyo Yoakimu na Ana walifanya kazi kubwa ya kumlea Bikira Maria katika malezi bora ya kimwili na kiroho. Walimlea katika kuziishi fadhila za unyenyekevu, uvumilivu na fadhila nyingine za wema na utakatifu. Wapendwa katika Kristo, kama wazazi tunalo jambo la kujifunza kutoka kwa watakatifu hawa Yoakimu na Ana. Fadhila ni zawadi kutoka kwa Mungu ambazo mwanadamu anapewa na ana wajibu wa kuzikuza kutokana na matendo yake mema, yaani anapaswa kuzipalilia. Kumbe fadhila sio matokeo ya ghafla, bali ni matokeo ya mazoea ya kutenda mema. Bila shaka Malezi ya wazazi hawa Yoakim na Ana ni yenye kuvutia kwa kila mzazi, kwa maana ni kiu yetu sote sisi na familia zetu kuufikia utakatifu kama watakatifu hawa Yoakim, Ana na mtoto wao Bikira Maria. Ikiwa tuna kiu hiyo, basi hatuna budi ya kuwalea watoto wetu katika malezi bora ya kiroho. Hatuna budi kuwafundisha watoto wetu mazoea ya kutenda mema, mazoea ya kusali, kuwa na huruma, kuwa na unyenyekevu, kuwa na heshima, mazoea ya kumcha Mungu, mazoea ya kujitoa kikamilifu katika kanisa na kuwa na usafi wa moyo, ili daima mioyo ya watoto wetu iwe katika hali ya kuipokea neema na baraka za Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tabia ya mzazi ni shule inayojitosheleza kwa malezi ya mtoto. Kwa hivyo, ili tuweze kuwafundisha vema watoto wetu, ni lazima elimu hii ianze nasi wazazi, kwa kuwa kwa asilimia kubwa ya watoto tabia zao zinatokana na tabia za wazazi. Kwa hivyo, kama wazazi tunatamani watoto wetu wawe na fadhila njema na za kimungu, ni lazima hizi zianze katika mioyo yetu, ili nao wapate kuiga kutoka kwetu. Kama tunatamani watoto wawe na huruma na unyenyekevu, wawe na heshima, wawe na uchaji wa Mungu, ni lazima vyote hivi tuwe navyo sisi kama wazazi. Lazima tuwaonyeshe huruma, lazima tuwaonyeshe unyenyekevu, tuwafundishe kuwa na heshima na daima kuishi kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Kutoka katika Injili tumesikia Yesu aliwaambia wanafunzi wake, heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maneno haya Yesu anawataka wanafunzi wake watambue zawadi ya kiroho, watambue neema na baraka ambazo Mungu amewajalia ya kuweza kuyasikia, kuyaona na kuelewa yale ambayo manabii wengi walitamani kuyaona na kuyasikia lakini wasiweze. Tunapoendelea kutafakari watakatifu hawa Yoakim na Ana, Yesu anazidi kutualika tuweze kuona neema na baraka ambazo Mungu ametujalia katika familia zetu. Anatualika kuona thamani ya imani katika familia zetu, kuona thamani ya upendo ulio katika familia zetu. Anatualika kuwa na matumaini katika familia zetu, kwani ni familia nyingi zinakosa amani, zinakosa matumaini na zinakosa upendo. Anatualika zaidi kumshukuru Mungu kwa neema na baraka hizo ambazo ametujalia, na hivyo tumuombe ili baraka hizo ziambatane nasi katika familia zetu, ili daima tuweze kuiga maisha ya watakatifu hawa Yoakim na Ana. Ndugu zangu, tunapowakumbuka watakatifu hawa, tuziombee familia zilizo katika hali ya kutoelewana na kutoaminiana, ili Mungu aliye mfalme wa amani kwa huruma yake arudishe katika amani na maelewano. Tuwakumbuke pia watoto ambao wameathiriwa kutokana na malezi mabovu kutoka kwa wazazi wao, ili Mungu awajalie kuyavumilia yote na zaidi awajalie kujitambua na kugeuza mwenendo wa maisha yao kuzielekea fadhila za kimungu, ili mwisho wa maisha yao wapate kufikia utakatifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.